Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu habibuna al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam wa ana aqul lakum jamia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tawahada bi jalali malakutihi wa tafarrada bi jamali jabarutihi lahu sifatu mukhtasatu bihaqqihi wal ayatu dalalatu ala annahu ghayru mushabbahi bi khalqihi fasubhanahu min ilahin adhala al-uqula anil wusuli ila kunhi dhatihi al-abadiyya wa adhasha al-khawatira bi jalili sifatihi sarmadiyya wa huwa al-mawsufu birrububiyya wal ma'rufu bil alwahiyya. Ya Rabbi salli ala hadha an-nabiy al-amin al-karim al-matin al-matin mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin. Amma ba'du. Amma baada kwisha kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sambamba kabisa na kuzitaka ziada nyingi za rehma zimmiminikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalan, baada alhamdala wa salati ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wote mlehudhuria hapa, lakini pia na kuwapongeza sana kwa sababu katika jambo hili tulikusanyika ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana, na tunapata ubora na utukufu kwa huyu ambaye kwamba tulemkusanyikia hapa. Ukitaka kuliamini hilo, huyu ambaye tumemkusanyikia hapa ni mbora zaidi, na sisi tukiwa karibu naye tunakuwa bora kwa hichi ambacho kwamba tumekifanya leo. Tazama pale Saudia watu wanaoenda kuhiji, tazama miji mbalimbali ile kuwa kule Saudia. Mfano katika ile miji ambayo kwamba kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika zile sehemu ambazo kwamba kapita, katika lile kabuli lake, katika sehemu ambazo kwamba kasoma, kasomesha, zile zimekuwa tukufu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo maswahaba wamekuwa ni bora, wamekuwa watukufu kwa sababu ya kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikitazama hudhuri ile kuwa hapa, kwa kweli kijana asiyesoma, mtu ambaye kwamba asikuwa na elimu kama mimi, nilikuwa sistahiki kusimama hapa kwa sababu tayari pashatimia. Lakini kwa sababu man yamliku al-akhlaqa wal adaba yaskunu fi qulubi lal abadi, nilikuwa sina budi kutekeleza amri niliyoamrishwa na kaka yangu, shekhe wangu, lakini kwa upande mwingine vile vile ni baba yangu mlezi, wakiwemo kina Shekhe Diwani, kina Sabasibul Kubra na wengine wengine. Hawa ni walezi wetu. Sasa ndugu zangu, twaweza tukawa tumekusanyika katika sehemu kama hii, lakini hatuelewi huyu mtu tulemkusanyikia ana ubora kiasi gani. Nitatumia vitu vichache tu kumwarifisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili nikae chini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni bora kushinda kitu chochote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kushinda baba yangu mimi, mama yangu mimi, na baba yako wewe na baba na mama yako wewe. Mtume ni bora kushinda hao watu. Ukitaka kuliamini hilo, baba yangu mimi, mama yangu mimi, baba yako wewe na mama yako wewe watakulea kimwili au wamekulea kimwili tu, lakini malezi haya hayana faida yoyote kama yale malezi alitulea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malezi ya kimwili walotulea wazazi wetu yataishia hapa duniani, lakini malezi alitulea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni malezi ya kiroho, miyaumina hadha ila yaumi yubathun. Utatoka nayo hapa mpaka katika uwanja wa mahshar, naye atakutetea. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mbola sana kwetu sisi. Sasa twaweza tukakusanyika, lakini tusimjue huyu mtu ubora wake, thamani yake kwetu sisi, na vile ambavyo kwamba tutatoka navyo hapa katika thawabu. Nimalizie vitu ambavyo kwamba nataka niviseme.
Ili kumwarifisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkubwa wake. Mtume Muhammad alitupenda sisi kiasi cha kwamba alikuwa tayari Uislamu utufikie sisi, Mwenyezi Mungu asituchome, akawa tayari yeye apoteze roho yake, akawa tayari awapoteze watu wa nyumbani kwake. Ala thabili misali, tutumie mfano. Kipindi cha vita vya Badri kabla havijapiganwa, Makuraishi walitaka watu watatu watoke upande wa waumini na kutoka kwao wapigane, ina maana waonjane damu. Wakatoka vijana kutoka Madina. Makuraishi wakasema hatuna haja na nyinyi, sisi tunawataka wanaotoka huku Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akawatoa ndugu zake wa damu mwenyewe, watu wa nyumbani kwake. Hii ni kuonesha namna gani Mtume anavyotujali na anavyoujali Uislamu. Sasa huyu mtu kumkusanyikia, kumshukuru, kumsifu ni wajibu wetu, kwa sababu aliyekulea wajibu wako kumsifu na kumshukuru. Vipi itakuwa haifai? Nimalizie vitu vyangu nilivyoviandaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu alikuwa ni bora kiasi cha kwamba mpaka vitu ambavyo kwamba havina akili vimeona ubora wake. Mimi na wewe hatuwezi tukaona thamani ya mtume sasa hivi, lakini kuna vitu ambavyo kwamba havina akili vimeona thamani ya mtume. Kipindi cha nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba katika kigogo cha mtende. Sasa maswahaba kuona hali ile wakaona kwamba mtume anapata shida, wakamtengenezea mimbari. Mtume akagula katika kigogo kwenda kutoa hutuba katika mimbari, ukawa ndo utaratibu wake huo. Kile kigogo kikawa kinalia kumlilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikisikia kwamba kigogo kinamlilia, akaenda akakibembeleza kinyamaze, akakiambia maneno yafuatayo. Akakiambia kinyamaze kwamba utakuwa ni miongoni mwa miti ambayo kwamba itakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Ndo kikanyamaza kile kigogo kulia. Mtume akasema, lau lam altamizu lam yazal hakadha ila qiyami saa hazanan ala rasulillah, kwamba lau kama asinge alikitumia kukibembeleza kinyamaze, kingeendelea kulia mpaka siku ya Kiyama. Lakini katika hadithi yake Mtume anasema, ana akhidhu bihujazikum anin nari, tashbihu balighi, ana akhidhu bihujazikum anin nari wa antum taqtahimuna ilaiha, kwamba mimi ni kama yule ambaye kwamba mwenye kuwakamata viuno msiuendee moto na nyinyi hali ya kuwa mnauendea huo. Kwa nini Mtume asiwe bora kwetu sisi? Ndugu zanguni, muda hauruhusu, lakini ya kusema ni mengi. Nitumie nafasi hii kuomba radhi kwa kukomea hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.